Maafisa hao ni kaimu meneja mkuu chama kikuu cha ushirika cha Masasi MAMCU Bwana Kelvin Rajab na meneja tawi wa MAMCU Bwana Lawrence Njozi. Wengine ni wakurugenzi wa kampuni ya URAP ya Masasi inayohusika na uhifadhi wa mazao kwenye maghala Bwana Yusuf Namkukula na Ramadhani na Makwetoi. Waziri Mkuu alifikia uamuzi huo kwenye kikao alichokiitisha Songea mjini baina ya watendaji kutoka Bodi ya Korosho Tanzania MAMCU, wamiliki wa ghala la Buko Masasi na kikundi cha wakulima 6 waliowakilisha wenzao kutoka vyama vya msingi za wilaya za Mtwara na Masasi.
Mkurugenzi, kuna madudu mengi sana kwenye korosho bado yapo, na AMCOS hizi vyama vikuu vya ushirika ndivyo vinafanya madudu mengi, havisimamii AMCOS. Wanachukua udhaifu wa viongozi wa AMCOS pamoja na wanakijiji kutengeneza wigo wa kuchukua fedha. Na sasa tumegundua kwamba hata watu wa maghala nao wanashiriki. Haingii akilini, mnada wa mwezi wa 11 korosho zinakuwa ndani ya ghala, midada mingine inakuja, korosho zinakuja leo zinauzwa, za juzi zinaachwa kutoka mwezi wa 11 mpaka mwezi wa kwanza mwaka 2017. Haiwezekani. Lazima kulikuwa na conspiracy. Tatu, sheria ya unyaufu ni miezi 6. Lakini chama kikuu hiki, hii AMCOS hii Chamali, imewakata wakulima wake unyaufu. Sheria hiyo imeambiwa na nani? Maana yake MAMCU bado ni si wasimamizi wazuri kwenye zao la korosho. Wataka kutuvuruga. Huyu chama kikuu, huyu mtendaji mkuu wa AMCOS hii, tamwambia RPC atume simu huko mara moja, lazima wakamate, warudishe kwa wizi wa fedha hizi ambazo wamekata kwenye unyaufu. Lakini la tatu, fedha hizi ambazo wale wameuza mwezi wa 10 mpaka leo hawajalipwa, lazima zikatafutwe, zijulikane ziko wapi. Chombo kitakachofanya hivyo ni jeshi la polisi, TAKUKURU, ili watuambie fedha hizi mpaka leo ziko wapi.
Kutokana na mapungufu hayo, Waziri Mkuu aliagiza watu hao wapelekwe Masasi chini ya ulinzi ili uchunguzi ufanyike, na pia amemwagiza mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali afanye ukaguzi wa hesabu za MAMCU.
Hamjalipa madeni ya wakulima. Fedha mmeshalipwa, lakini bado hamjalipa fedha za wakulima. Kwa hiyo mtarudi hapa Masasi kwa escort ili mkajibu yale yote. Mkurugenzi mkuu wa bodi, serikali imesema itaki kusumbua Mtanzania. Tumesema hatutaki wananchi wasumbuliwe kwenye mazao ambayo sasa hivi serikali inataka kila mkulima apate tija kwenye zao lake.